Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kings Music.
Okay.
Wameweza bwana kumjibu Diamond Platnumz kwa mafumbo sana.
Wanazunguka, lakini kitu kinaeleweka tu yani kwa mtu ambaye alimsikia Mondi afu akija akasikia akaona na ujumbe ambao umeandika Kings Music, unaona kabisa kwamba hawa watu hawa wamemlenga mwamba.
Walisikia.
Walisikia, lazima kusikia. Sasa unajua clip waga zinasambaa na Mondi alipoongea watu walikuwa hivyo, walikuwa wanachukua zile clip fupi fupi zile wanakuwa na posti kwenye Instagram. Kwa hiyo na wenyewe
Inawezekana Alikiba ndo alisema wacha mimi ni post huku
wapi? Kwenye Kings.
Kings Music huko, wacha nisiposti kwa Alikiba.
Yeah. Ngoja acha niandike huku nione. Nitoe na mimi tamko langu. Mondi aliongea vitu vingi sana kwamba watu wametoa album flop, nyimbo wamerudia, wametoa albamu ngoma haijafika, hakuna hiti hata moja, wameongeza tena nyimbo zingine. Akasema kwa nini mimi namheshimu Ali kwa sababu ametoa hii albamu lakini kuna ngoma moja ambayo imefanya vizuri. Imefanya utu.
Wakaona kama ni dharau.
Kwa hiyo ni moja tu. Yaani sisi tumekaa budget nzima tumeita bwana ndogo, wenga na nita bwana ndogo, bwana ndogo. Kwa hiyo haioni kama hiyo ni hiti. Tumeimba nyimbo ngapi? Tumetoa ngoma waegere chilazo, tumetoa saluti, sio hiti. Kwa hiyo Mondi ameona utu.
Ila umeongea mwanangu, mle kwa Alikiba kumbe kuna hiti nyingi.
Kuna magoma mengi sana mle. Yaani yeye ameona tu utu. Saluti hajaiona, Jilazi hajaiona. Ile ndombolo si ni aina ni aje wale ambao wako wote.
Ndombolo pia hiyo imo kwenye
Kwamba hajaiona Mondi. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba sisi yani hiti yetu ni moja tu, utu. Kwa hiyo wakasema kwamba haya bana, hamna neno.
kuna ile ya Kifaransa ile.
Yeah, si ni nini inaitwa nishaisahau, lakini ngoma kali sana. Kuna watu walisema kwamba Alikiba katoa album ambayo ina nyimbo karibia zote ni kali. Nyimbo zote ni ziko fresh. Lakini sasa Simba akasema ni moja. Hapo ndo sema utu peke yake. Saluti, salu hamna.
Kings Music bwana wamekuja na kuposti hapa video ya ilikuwa ni show hii. DJ Diomi alikuwa akipiga, alafu anakuja na kusema Kings Music akaja akasemaje? Wimbo ambao alikuwa anapiga kwenye hii show, DJ Diomi alikuwa anapiga ngoma ya utu.
Sawa?
Kings Music wakaja akasema kwamba kale ka hiti kamoja kutoka kwenye album ya Only One King kakipigwa na international DJ DJ Diomi. Kale ka hiti kutoka kwenye album ya Only One King kakipigwa.
Kamoja. Only one king. Sawa.
Kwa sababu kamezalau sika moja.
Kasema si ni kamoja. Afadhali Alikiba aitoa utu imehit.
Imehit. Maana yake ni kanyimbo kamoja.
Ni kamoja tu. Kwa maana yake anasema kwamba inaonekana walimsikia Mondi alichokisema. Na wenyewe wameamua kumjibu kahiti ketu kanapigwa bana leo.
Asante Mungu.
Nipita bana kale Mungu asante makagoma ketu kanapigwa sehemu bana. Kunipita sehemu bana kanapigwa.
Kahiti kamoja hapo kanapigwa pigwa.
Kametembea sana.
Ndio kamebeba album.
Kama ndo kameshikilia jina la albamu. Kwa mambo ya acha tu twende tu hivyo hivyo. Unajua zile nyimbo Saluti, Jilazi, si Ndombolo, si nini. Huenda Alikiba singezitoa mwanzoni zikiwemo kwenye albamu. Unajua zilikaa kwanza muda zimetembea mtaani zimetikisa sana, baadaye zimekuja zimetoka albamu, wazichukua yani watu kama tushagazisikia. Utu ikawa ndo ya mara ya kwanza kusikika, alafu ndio ikaonekana imependwa na watu wengi. Lakini Saluti ni ngoma kali.
Lakini kama saluti isingetoka before, kweli msemo wako ya
Ikawa ni ngoma kali sana ile yani. Saluti ngo bonge la ngoma, ndombolo ya solo, ndombolo ina mainuka.
Ndombolo ngoma kali.
Mshipije mgongo. Ngoma nzuri sana. Sema tu labda sababu zimetoka mapema kabla ya albamu, ndio maana watu wakasema kwamba tumeshazizoea. Kwa albamu tunachukua zile nyimbo ambazo hatujazisikia, ndio ambao muda alikuwa hajaisikia.
Hata sasa na hii hapa hivi, hata nali kwenye hii pia nali hii fresh.
Yeah.
Sona ni ngoma inaonekana sasa hivi ni ya kawaida, lakini ni ingekuwa haijulikani, ingekuwa ni ngoma kali sana.
Bonge la ngoma fresh, kwa sababu ilikuwa imeshasikika sikika mara nyingi mtaani, yani imeshaanza kuisikia siku nyingi sana fresh.
Huyu hapa baada ya Kings Music bwana kuwa amesema hivyo, sasa kwamba sasa kwani kuna hiti ngapi zaidi ya Niteke, zingine zimebebwa hadi afanye, kwamba zingine zimebebwa hadi afanye video.
Nani huyo?
Sasa kwani kuna hiti zaidi ya Niteke? Niteke hii ni ya nani?
Niteke ipo kwa Alikiba na yenyewe sijui. Kama vile, kwa sababu kuna Niteke ya Harmonize lakini haipo kwenye albamu.
Niteke.
Ipo ya zamani ile ambayo ameambia si Sala ile, lakini kwa Alikiba kama vile si kuna ngoma hiyo kwenye hii albamu yake.
Ya. Niteke ile. Of course, hii ngoma ilipendwa sana. Amefanya na Black Diamond.
Ya, msanii kutokea South Africa.
Kwa huyu hapa anasema pia huyu yeye maoni yake, unaona sasa watu wanapopishana. Huyu yeye anasema Niteke ndo hit.
Ndo ngoma kali. Kwa hiyo zingine hakuna utu wala nini wala utulivu.
Sio hit.
Tayari sana. Tamba.
Tamba iko pale, ngoma kali sana.
Lakini watu ndo kazi sana kuelewa kuwafurahisha wote. Kikubwa ni kufurahia tunachokifanya wewe.
Yaro mwingine akaja akasema kwamba Niteke imesha sahaulika, sio? Kwa sababu kwamba wewe Niteke mwingine utu na utulivu, mwingine nini sijui. Kwa sababu kwamba Bwana Ndogo ni nyimbo kali sana. Pia sema tu wabongo sijui wana vichwa gani, mie Niteke hata sielewi kabisa. Ni sawa na nyimbo ya Diamond aliyofanya na Adekunle, ni ushobwada mtupu, hakuna kitu pale.
Hamna kazi. Lakini watu wengine wanaielewa. Yaani ndio hivyo, yaani kila mtu aga na nani yake. Kwa mfano ulisemaga si nyimbo ngapi kwa Alikiba album nyimbo 16, ukasema si nyimbo 3, si 4 ndio nyimbo zako pendwa. Kwa Harmonize ukasema si nyimbo 5, lakini kuna mtu anasema kwamba wewe acha nyimbo 5 tu. Nyimbo ziko zote. Harmonize mtoa nyimbo zote ni kali. Kila mtu anakuwa na nani yake, yani nimesikiza nyimbo zote, mbona hapa kwa kweli hapa naona tu nyimbo 2 tu ndio kali ya EP nzima ya Mondi. Wengine wanasema kwamba zote ni kali. Wengine Chibaba amesikiza Juju labda, wengine wanasikiza 8 tu naona ndio kali, hizi mbili mimi sizielewi. Kwa kila mtu anakuwa na ya kwake. Naweza kumlazimisha mtu, simpangie.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna nyimbo kibao tu kwenye album ya Alikiba, kuna Jilazi, Bwana Mdogo, Niteke, Utu, Ndombolo, Saluti. Yaani nyimbo kibao tu, ila huyu Domo eti ameona nyimbo moja tu kaa.
Zile nyimbo ambazo tumezitaja sisi pia ni hizo hizo, yani ukiangalia Jilas, Saluti, Utu, Bwana Ndogo, nyimbo zipo of course. Lakini Mondi sikasikia moja, naye kaona yake, yani mbona hii moja tu ndo nimeielewa.
Kwa sababu kwamba na Makonde yeye ajibu. Habari amvutie upepo.
Bado bado bado. Si ana show tarehe 20. Lazima atasimama aongee. Kwa sababu hawezi akapiga show nzima bila kutoa kaneno. Juzi kaka wangu akasema kwamba mimi nimetoa album yangu ambayo ni flop. Wakati wengine wanazimba humu kwenye show. Jamani, eti album yangu ni mbovu. Hakuna. Tumuonyeshe kwamba album sio mbovu kwa kuimba pamoja mimi na nyie mashabiki zangu. Hii albamu ambayo ni mbovu tunaimba na kufurahia sisi maskini. Jeshi